Na kwa jina naitwa Amos Maziku, ni Mtanzania na siku ya leo ninapenda kuzungumzia juu ya shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na Baraza la Vijana hasa kuweza kudai katiba mpya. Baraza la Vijana la Chadema, mimi nawapongeza sana kwa kazi nzuri wanayofanya kuhakikisha kwamba wanasukuma mbele ajenda muhimu kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Maendeleo ya taifa huwezi kuyatenganisha na kuwa na mfumo ulio imara kabisa, kuwa na katiba nzuri itakayosaidia taifa kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo ni muda mwafaka sasa kuweza kuona kwamba mamlaka zote taifa hili linaunga juhudi shughuli za vijana. Vijana ndio viongozi wa kesho, na si baraza tu la vijana la Chadema peke yake, na vyama vingine pia vinahamasishwa vijana wake, kwa sababu ndio chachu. Hatuhitaji kuweza kuwa na chuki katika nchi hii, tunahitaji kuwa na upendo zaidi. Hakuna sababu ya watu kuwaumiza, kuwapiga vijana. Tufuate taratibu, kwa sababu tunahitaji sheria za nchi ndio ziweze kufuatwa. Watu wana haki za kukutana, watu wana haki za kuzungumza, watu wana haki ya kuweza kuona kwamba taifa lao linafika mbali zaidi. Kwa hiyo tutafute namna bora zaidi, badala ya kuwakamata na kuwapiga piga vijana hawa, kuweza kukaa nao vizuri na kuweza kuona kwamba katiba inaendelea, kwa sababu si jambo la kwamba limeanza leo, tayari issue ya katiba ilishaanzishwa kipindi cha nyuma ili tuweze kujiboresha. Katiba yetu imesharekebishwa mara nyingi tu, si jambo la mara ya kwanza, na kuna maeneo makorofi sana kwenye katiba yetu, kama kuwepo kwa tume ya uchaguzi ambayo sio huru. Ile tume si huru kabisa, haiwezi ikasimamia kwa haki, kwa sababu watendaji wake wengi wameteuliwa na kiongozi ambaye anatokana na chama fulani. Sasa kwa namna hiyo ni ngumu sana kuweza kutenda haki. Ndio maana mtu unaambiwa tu bwana, hawa hawajajaza fomu vizuri na watu wanafutwa. Namna gani sasa katika taifa ambalo tunataka kupiga hatua, kuweza kujiwekea mikakati mbele, watu wawe na furaha kipindi cha uchaguzi kiwe ni kipindi cha competition. Hebu niambie kama Tanzania tuna timu za mpira, tuna Simba, tuna Yanga, tuna Azam. Hizi timu ili zifanye vizuri tunahitaji kuwa na marefa ambao hawana upendeleo wote. Na ndio maana ligi inaweza kapendeza. Mataifa yote tunaona yanayostawi katika hata masuala ya soka ni kwa sababu kuna ustawi wa siasa bora. Kuna taratibu, na hizo taratibu zinapokuwa zinafuatwa mambo yanakwenda sawa sawa kabisa. Kwa hiyo ni muda mwafaka sasa wa kuweza kusimama imara na vijana kusimama kukataa na kupiga sauti kupinga chuki, kupinga dhuluma katika nchi, kwa sababu taifa hili ni la kwetu wote. Tunahitaji kulisukuma mbele. Vijana wasiishi kwa uoga katika nchi yao, wanahitaji kusimama imara kwenda mbele kabisa. Kwa hiyo kama baraza la vijana kwa nafasi mbalimbali ambazo wako nazo, na washauri waendelee kwanza kujifunza, waendelee kusimama na kuwa wavumilivu wakati mikakati mbalimbali ya kuweza kufikia kuwa na katiba iliyo bora kabisa katika nchi hii. Hii ni juhudi na ni bidii ambayo inabidi iendelee, kwa sababu hili jambo ni la muhimu, la muhimu sana sana sana, na wakati ni sasa, wakati ni sasa. Kwa hiyo vijana wote pale popote pale mlipo nchini, ninawashauri muendelee kutafuta taarifa mbalimbali, msome katiba, muelewe umuhimu wake, muone kabisa kwamba hili ni jambo ambalo la kila Mtanzania, ni jambo la kila Mtanzania. Tuwe na ujasiri wa kukubali mabadiliko. Watu wengi wanashindwa ku move forward kwa sababu wanakuwa na woga wa mabadiliko. Tushindane kwa ukweli ukweli. Kama ni swala la uchaguzi, acha wananchi wapewe nafasi kweli za kuwachagua watu wanaowataka. Chama kinachojijenga kinatumia bidii yake kisiingiliwe vibaya. Sababu tuwe mfano, taifa la Tanzania liwe mfano kwa siasa bora, liwe mfano kwa taifa ambazo kwa siasa ambazo zimestawi. Ukishindwa uchaguzi, kaa pembeni, nenda kajipange upya. Isiwe tu kwa sababu bana sisi tupo hapa. No, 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 no. Hapana. Watu wanazidi kuelimika, vijana wameshajitambua. Tunataka mabadiliko, tunahitaji mabadiliko. Hilo ndio swala la msingi sana. Kwa hiyo ni zidi kuweka msisitizo juu ya umuhimu wa kuwa na katiba bora kabisa.
Na viongozi kwenye nyadhifa za juu sana. Kufanya mazungumzo ni dalili ya hekima. Mwenyekiti wa taifa wa Chadema, baada tu ya ushindi wa uchaguzi, baada tu ya uchaguzi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alivyoingia madarakani, aliomba nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais. Nikaona ni jambo zuri na la hekima kabisa kukutana mwenyekiti wa chama hiki na mwenyekiti mwingine, wanakaa chini wanazungumza. Hiyo ndio siasa. Kumekuwa na kigugumizi gani cha kuweza kukutana? Makundi haya makubwa, Chadema ni chama kikubwa, kimekuwa na wabunge wengi, kimekuwa na wenye viti wa serikali za mitaa wengi, kimekuwa na madiwani wengi, ni chama kikubwa cha upinzani nchini. Kuna tabu gani kuweza kukutana na kuzungumza? Kwanza nipongeze taasisi ya Mwalimu Nyerere kwa kukutana na chama cha Chadema. Imeweza kwenda na kuweza kuona kwamba kuna hekima za kufanya. Ndio maana ile kweli ni taasisi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo inalenga kuwa na maslahi mapana ya nchi hii. Kwa ni vizuri, ni muda mwafaka na hatujachelewa kuona kwamba tunarudi kwenye misingi. Yes. Kama ni masuala ya jeshi la polisi, taratibu zipo na sheria zipo, zifuatwe, watu wafanye kazi kwa weledi. Kazi zikifuata weledi, hakuna chuki. Yes. Na tunapokuwa kuna chuki, kunakuwa na upendo, na upendo ukitawala, maendeleo yanakuwepo, watu wanafanya kazi kwa bidii, watu wanaaminiana zaidi. Kwa hiyo ni muda mwafaka sasa, na kwa siku ya leo niishie hapa. Mimi naitwa Amos Maziku, asante kwa kunisikiliza.